In Christ alone, my hope is found, and He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground.
And turn your attention to the scriptures in the book of Judges, chapter 9.
Simama na uelekeze umakini wako katika kitabu cha Waamuzi sura ya 9.
And we share this morning from the book of Judges, chapter 9, verse 1 to 6.
Na tutashiriki asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 9 mstari wake wa
Kwanza hadi sita.
kwanza hadi 6.
And we share a message titled, I Rise Above It.
Na tunashiriki ujumbe ambaye tumeita ninainuka na kuishinda.
I rise above it.
Yaani nitainuka na kuishinda.
Niko juu yake. Hallelujah.
Amena.
I rise above it.
Nitainuka na kuwa juu yake.
Whatever it is.
Chochote kile.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Abimelech, the son of Jerubbaal, went to Shechem to his mother's brothers, and spoke with them with all the family of the house of his mother's father, saying, mstari wa kwanza tusomee.
Mstari wa kwanza inasema, Abimeleki mwana wa Gideoni akamwendea ndugu na wana wote wa kabila za mama yake huko Shekemu, akawaambia,
Please speak in the hearing of all the men of Shechem, which is better for you, that all 670 sons of Jerubbaal reign over you, or that one reign over you?
semeni papa hapa mbele ya wananchi wote wa Shekemu, lipi ni jema kwenu, kwamba watoto wote 70 wa kiume wa Yerubaali wa watawale au mtoto mmoja? Kumbukeni kuwa ni mimi ni damu yenu.
And his mother's brother spoke all these words concerning him in the hearing of all the men of Shechem, and in their heart was inclined to follow Abimelech, for they said, He is our brother.
Ndugu za mama yake wakatangaza maneno hayo kote Shekemu kwa niaba yake, na watu wote wa Shekemu wakaamua kumfuata, maana alikuwa ndugu yao.
So they gave him 70 shekels of silver from the temple of Baal-berith, which Abimelech hired worthless, reckless men, and they followed him.
Wakampa vipande 70 vya fedha walivyokuwa kwenye nyumba ya Baal-Berithi, ambayo alivitumia kwa kodi watu wakorofi na watu ovyo ovyo ili wamfuate.
Then he went to his father's house at Ophrah and killed his brothers, the 70 sons of Jerubbaal, on one stone.
Akafuatana nao akaondoka kwenda Ofra kwa baba yake, na huko akawaua ndugu zake wote 70 juu ya jiwe moja.
But Jotham, the youngest son of Jerubbaal, was left because he hid himself.
Lakini Yothamu mwana mdogo wa Yerubabeli alinusurika, maana alijificha.
Let me repeat that. But Jotham, the youngest son of Jerubbaal, was left
Hebu nirudie tena ya kwamba lakini Yothamu mwana wa Yerubabeli alinusurika,
because he hid himself.
maana alijificha.
And all the men of Shechem gathered together, all of Beth Millo, and they went and made Abimelech king beside Terebinth tree at the pillar that was in Shechem.
Wananchi wote wa Shekemu na Beth-Milo wakakusanyika kwenye mwaloni ulio karibu na mnara wa huko Shekemu, wakamfanya Abimeleki kuwa mfalme wao.
Then let's look at verse 50 and 52.
Hebu tuangalie aya yake ya 50 na 52.
Then Abimelech went to Thebez, and he encamped against Thebez and took it.
Kisha Abimeleki akaenda Tebesi, akauzingira na kuuteka.
But there was a strong tower in the city, and all the men and women, all the people of the city fled there and shut themselves in when they went up to the top of the tower.
Lakini kulikuwa na mnara imara katika mji, basi wakazi wote wa mji huo, waume na wanawake, wakakimbilia humo na kujifungia ndani, wakapanda Kwenye paa la mnara huo.
So Abimelech came as far as the tower and fought against it, and he drew near the door of the tower
Abimeleki aliufikia mnara na kuushambulia, kisha aliukaribia mlango wa mnara akautia moto.
to burn it with fire. But a certain woman dropped an upper millstone on Abimelech's head and crushed his skull.
Mwanamke mmoja akatupa jiwe juu la kusagia akamponda Abimeleki kichwa.
Then he called quickly to the young man, his armor bearer, and said to him, "Draw your sword and kill me, lest men say of me, a woman killed him."
Kisha Abimeleki akamwita haraka kijana wake aliyembebea silaha akamwambia, chukua upanga wako uniue, wasije watu wakasema kuwa niliuawa na mwanamke.
So his young man thrust him through, and he died.
Kijana akachukua upanga wake akamchoma na kumuua.
And we thank you, Lord, for your word.
Nakushukuru ee Bwana kwa neno lako.
We thank you that you are here with us at this time and season.
Tunakushukuru kwamba uko pamoja nasi hapa katika msimu na majira haya.
And all the dear ones who are watching us wherever they are.
Wapendwa wote wanaotufuata wakiwa nyumbani,
We thank you that your word goes forth with power
nashukuru maana neno lako linakwenda kwa nguvu
to strengthen us, to heal us, to encourage us, to raise us up.
kututia nguvu, kutuhuisha na kutupatia uwezo.
And one thing is clear, we are above every force of the evil one in the name of Jesus.
Na jambo moja wazi ni kwamba tunafunga ngome zote za giza kwa jina la Yesu.
And we thank you, Lord, that you are going to speak to us without any shadow of doubt.
Na tunashukuru kwamba Bwana unaenda kututendea bila mashaka yoyote.
So we are surrendered to you.
Basi tunajiachilia kwako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Give the Lord a mighty hand of praise.
Amina. Tumpatie Bwana makofi mazuri.
Amen. You may be seated in the house of the Lord.
Amina. Tunaweza kuketi katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amina.
In these very difficult times that we are having,
Katika msimu huu mgumu ambao tuko naye,
very unprecedented,
yaani isiyotarajiwa kabisa,
very, very, very unique,
ni ya kipekee kabisa,
two things are standing out:
mambo mawili yanabakia yamesimama:
fear and anxiety.
hofu na kutojua itafanyika nini.
It is a time when money and all the variables and the material of the world that we have
Kuna wakati nafikia ambapo pesa na vitu vyote ambavyo tuko naye ulimwengu huu,
seem not to save us.
yaani inaonekana haiokoi tena, inaonekana haisaidii tena.
Seem not to save us. In fact, the theme message is go home.
Yaani ujumbe ni kwamba enda nyumbani, enda nyumbani, enda nyumbani.
Go home. Go home. And I know you are home, and I know I'm at home.
Na najua uko nyumbani na najua mimi niko nyumbani.
And of course, this has all kinds of implications.
Sasa hii iko na madhara mbalimbali.
And so I saw a cartoon the other day
Naliona kikaragusi siku chache iliyopita, ikanipatia nafasi ya kucheka.
and gave me a chance to laugh. You must have seen it.
Pengine umeshaiona hii kikaragusi.
See, this is a people a line, a people queuing up
Yaani watu wamepiga foleni
in order that they can get help for coronavirus.
ili wasaidiwe kusaidika kutoka kwa maradhi haya virusi hivi vya corona.
There is another desk there.
Na kuna pia meza nyingine pale, na mtu ameketi pale, na pale juu inasema Yesu anaweza kukuokoa.
Somebody is seated there, and the label says, Jesus can save you. I tell you, the evangelist at the desk has nobody.
Nataka kuambia ya kwamba ile meza ya mwinjilisti haina mtu hata mmoja.
Nobody is walking there.
Hakuna mtu anaenda pale.
If there was a time the church prepared for massive intervention in evangelism, it is now.
Kama kuna wakati kanisa inastahili kufanya uinjilisti kwa fujo ni sasa.
If there is a time we were supposed to lay aside our differences and our denominational foolishness and cast it aside and allow God to rise in us, it is now.
Kama kuna wakati ya kuweka upuuzi wetu wa kidini kando na ili tumruhusu Mungu atutumie kwa pamoja ni sasa.
Because humanity is crying for a solution.
Maana binadamu wanalia kutafuta msaada,
And the church has a solution in the Word of God.
na kanisa iko na suluhisho Kwa neno la Mungu.
The church has a solution in Jesus' name.
Yaani kanisa lina suluhisho kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We read a story this morning, a very interesting story,
Tulisoma hadithi asubuhi ya leo ambayo ni ya kuvutia sana.
of a man who took over the reins of power through the back door.
Yaani hadithi ya mtu ambaye alichukua serikali kupitia mapinduzi.
He was a son of a man who did very well, who was called Gideon.
Alikuwa mwana wa mtu aliyefanya vizuri sana kwa jina Gideoni.
Gideon had done very well.
Yaani Gideoni alikuwa ametenda wema sana,
But towards the end of his reign, he ended up marrying different women.
lakini mwisho wa maisha yake alioa wanawake wengi
And he even ended up marrying a concubine.
na mpaka akawa na masuria.
So then, actually he had two women, I think. The Bible talks of two, essentially.
Biblia inazungumzia juu ya wake wawili,
And this man that we have read about called Abimelech
na huyu mtu ambaye tumesoma habari yake anaitwa Abimeleki.
was the son of the concubine.
Alikuwa mwana wa moja ya wale masuria.
Gideon came from the tribe of Manasseh.
Yaani Gideoni yeye ni wa familia ya Manase.
If you recall in the book of Genesis chapter 41,
Ikiwa utakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 41,
there was a young man called Joseph.
kuna kijana kwa jina Yusufu.
When Joseph had been gone in Egypt for a long, long time,
Yusufu alipokuwa ameelekea Misri kwa miaka mingi
and he was reunited with his family,
na akarudishwa kuungana na familia yake tena,
the last person they met together was his father.
na mtu wa mwisho kukutana naye alikuwa baba yake.
And when he met Jacob, in those days, Joseph was just a young man and he got married.
Alipokutana na Yakobo, wakati huo Yusufu alikuwa kijana tu na akawa ameoa.
He had two sons.
Alikuwa na wana wawili.
And one son was called Manasseh, and the other one was called Ephraim.
Mwana mmoja aliitwa Manase na mwingine akaitwa Efraimu.
And so Jacob comes and blesses these two young men. You remember the story.
Na Yakobo anakuja kubariki wana hawa.
You remember the story.
Mnakumbuka hiyo hadithi?
So when he blessed the young man, and Joseph gave them very symbolic names.
Anapobariki hawa wana, na Yakobo anawapatia majina ya kufanya ajabu sana.
Let's just very quickly look at that scripture because it is important and I don't want us to lose sight of what we are talking about this morning.
Maandiko hayo ni ya muhimu sana na sitaki tupoteze kile ambacho tunajifunza asubuhi ya leo.
We are talking about we rise above it.
Yaani tunazungumzia ya kwamba tutainuka na kuwa juu yake.
Hallelujah. So if you look at Genesis, I believe 41 and verse 50,
Hebu tuangalie Mwanzo 41 na aya yake ya 50.
you will see right there 50, 52, yeah, verse 50. Tusome kwa Kiswahili.
Aya yake ya 50 inasema, kabla ya miaka ya njaa kuanza, Yusufu alikuwa amekwisha pata wana wawili kwa mkewe Asenathi binti Potiferi, kuhani wa mji wa Oni. Yosefu alimwita mwanawe wa kwanza Manase, akasema, Mungu amenifanya nisahau taabu zangu zote na jamaa ya baba yangu.
For God has made me forget all my toil and all my father's house.
Yaani Mungu amenifanya nisahau taabu zangu zote katika nyumba ya baba yangu.
That is the meaning of the word Manasseh.
Hiyo ndio maana ya jina Manase.
Verse 52.
Aya 52, mwanao wa pili akamwita Efraimu akasema, Mungu amenipa mtoto katika nchi ya mateso yangu.
For God has caused me to be fruitful in the land of my affliction.
Yaani Mungu amenifanya niwe wa kuzalisha katika nchi ya mateso yangu.
So back to Gideon.
Basi turudi kwa Gideoni.
Gideon is from the tribe of Manasseh.
Gideon ni wa nyumba ya Manase
And he marries a woman from the tribe of Ephraim.
na anaoa mke kutoka katika nyumba ya Efraimu.
Instead of these two people mixing the blessings,
Badala ya hao watu wawili kuunganisha zile baraka,
because one is standing with the blessing that God has blessed you forever,
maana moja inasimamia baraka ya kwamba Mungu amenibariki daima,
and the other one is standing with the fact that there is nothing behind me that makes me miss God's blessing.
na nyingine inasimamia ya kwamba hakuna kitu kinachonifanya kukosa baraka za Mungu.
I'm trying to bring you the meaning of the two words, Manasseh and Ephraim.
Najaribu kukuletea maana ya majina mawili, Manase na Efraimu.
Think of two people. One is fruitful.
Fikiri watu wawili, mmoja ni wa kuzalisha,
Think of another one. He has no memories and traumas that pull him back to the past.
na mwingine hana mawazo ya mateso ambayo amepitia.
If you mix those two people in marriage,
Ukiweka watu hao wawili katika ndoa, jambo moja linastahili kuwa makini, kutakuwa na mafanikio, watafanya vizuri, maana wamebarikiwa tayari.
one thing should be clear. They will be prosperous. They will do well because they are blessed already. But what happened is that animosity arose between the tribes of Manasseh and Ephraim.
Lakini nini ilifanyika? Kukatokezea na uhasama kati ya Waefraimu na Wamanase.
So when Gideon dies, this young man coming from the house of the concubine
Wakati Gideoni anakufa, huyu aliyetoka katika nyumba ya yule Suria
decided, I am going to get rid of my 70 brothers from the other mother.
akaamua ya kwamba nitaenda kuwaua wote wale ndugu zangu 70 wa mama yule mwingine.
So he organized a very elaborate scheme.
Basi anapanga njama kali sana,
He brought in a strong army.
analeta jeshi.
These people have no idea whatsoever what is being schemed behind their back.
Jeshi hili na wapendwa hawa hawajui wanapangiwa njama gani.
And so helplessly and in their all weaknesses,
Basi kwa udhaifu na katika kukosa kwao nguvu,
he meets them and destroys and kills them. The Bible says he killed them on one stone.
yani aliwachanganya. Biblia inasema ya kwamba waliuawa wote kwa kutumia jiwe moja.
That means there was one place of execution
Hiyo inamaanisha ya kwamba mahali pa kuwaua ilikuwa mahali pamoja.
where this guy purposed to get rid of everything and establish himself.
Yaani alisema nitawakusanya mahali pamoja, niwamalize wote na nianze utawala wangu.
In other words, through that stone of execution,
Yaani kwa maneno mengine, kwa ile jiwe ambalo alitumia kuwamaliza, nikitumia jiwe hilo, nikigonga jiwe hilo,
once I use it, once I hit it, I am established forever.
mimi nitakuwa nimeweka ufalme wangu imara milele.
And that is what happened.
Na hiyo ndio ilifanyika.
So he killed all of them.
Akawaua wote.
But the Bible says, but one young man, one young man escaped.
Lakini Biblia inasema, lakini kijana mmoja akaepuka.
Hallelujah.
Haleluya.
But one young man escaped.
Lakini kijana mmoja aliepuka.
When you read the Bible, be very careful to see the grace of God.
Wakati unasoma Biblia uwe makini sana kutafuta neema ya Mungu iko wapi.
Because you remember there was a man called Pharaoh in Egypt.
Maana nakumbuka kuna mtu kwa jina Farao kule Misri
He schemed to get rid of the Jews
alipanga njama ya kuwamaliza Wayahudi
so that he can stay established.
ili yeye ufalme wake uwe wima na imara.
But one young man escaped in the waters of Egypt.
Lakini kijana mmoja aliponyoka katika maji ya Misri
And he was rescued by his own daughter.
na akaokolewa na binti wake Farao mwenyewe,
And Moses became the stone that helped the people to get out of captivity in the name of Jesus.
na Musa akawa ndio hiyo jiwe iliyotumika kuwatoa wana wa Israeli katika ile utumwa.
In every scheme that the enemy has over you,
Katika kila njama ambayo adui amepanga kinyume chako,
in every scheme that the enemy has over this world,
yaani katika njama yote ambayo adui ako nayo kwa ulimwengu huu,
or even in every scheme that the Lord has allowed to go on for whatever reason,
na ama njama nyingine yoyote ambayo Mungu ameruhusu kwa sababu yoyote ambayo anajua mwenyewe,
there is an element of grace on horizon somewhere.
yaani kuna mmoja ambaye amefichwa kwenye neema mahali.
And this is why Paul in 2 Corinthians chapter 4 and verse 18 says,
Na ndio maana hii ndio Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 4:18 ya kwamba
he says, we fix our eyes on not what is seen,
tunaweka macho yetu si kwa vitu vinavyoonekana,
but on what is unseen.
lakini kwa ile isiyoonekana.
For what is seen is temporary,
Maana kile kinachoonekana ni cha muda tu,
but what is unseen is eternal.
lakini kisichoonekana ni ya milele.
We are faced today with a calamity that seems to desolate mankind.
Tunakumbwa leo na changamoto ambayo inatatanisha maisha ya binadamu.
They were saying the other day, and I refuse it, and I want you to join me in refusing it. They are saying every family or even community in America is going to mourn somebody. We say no in the name of Jesus.
Walisema hii juzi na mimi nikakataa, na nataka wewe uniunge mkono kwa kukataa. Walisema ya kwamba kila jamii, kila familia itaomboleza mtu Marekani. Nataka tuikatae kwa jina la Yesu.
We are refusing because we have the grace that gives us the authority to stand on the The promises of God.
Tunakataa maana tuna mamlaka tunaipata kwa kusimama ndani ya ahadi ya Bwana.
So we rise above every scheme of the enemy
Basi tunainuka na kuwa juu ya kila njama ya shetani,
because Jesus reigns over our circumstances.
maana Yesu anatushindia hali zetu zote.
I want you to turn with me very quickly in the book of Romans chapter 5.
Nataka tuende kwa upesi katika kitabu cha Warumi mlango wake wa 5.
Very, very quickly, Romans chapter 5. And the Lord brings this scripture to my mind right now.
Kwa upesi sana, Bwana ameweka hii andiko kwa mawazo yangu sasa hivi.
Romans chapter 5, look at verse 17.
Warumi 5 na tuangalie aya ya 17.
Verse 17.
Aya ya 17 Biblia inasema hivi: kweli kwa dhambi ya mtu mmoja kifo ilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja, lakini ni dhahiri zaidi kwamba alichokifanya yule mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, ni bora zaidi. Wote wakapokea neema na zawadi hiyo ya kufanya kuwa waadilifu watawala katika uhai kwa njia ya huyo mmoja, yaani Yesu Kristo.
For if by the one man's offense death reigned through the one, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life, will reign in life through the one Jesus Christ. Watatawala katika maisha haya kupitia kwa mmoja Yesu Kristo.
Yesu atatawala. 18, basi kama vile kosa la mtu mmoja lilileta hukumu kwa binadamu wote, kadhalika kitendo kiadilifu cha mtu mmoja kitawapa wote waadilifu kutawala katika uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 21 says, so that as sin reigned in death, even so grace might reign through righteousness to eternal life through Jesus Christ our Lord.
Aya 21, kama vile dhambi ilivyotawala kwa kifo, kadhalika neema itatawala kwa uadilifu na kuleta uhai wa milele kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu.
Ningetaka, and I want you to remove your eyes from the fear and the sorrow and the worries.
Nataka utoe macho yako kwa hofu, mashaka na uoga.
I want you to be careful and to follow the guidelines and to live as we are being guided.
Nataka uishi ukifuata maelekezo ya vile tunavyoelekezwa.
But I want you to know something.
Lakini nataka ujue kitu.
Just as we seem to see the negative,
Kama vile tunaona mambo ya kinyume,
there is another side to the grace that if we only opened our eyes to, we would be more devoted to receiving it and to exercising it.
kama tungegeuza macho yetu tu na kuelekea maeneo ya neema, tutagundua ya kwamba hiyo ni ya kipekee sana. Tungefungua na kupokea neema hiyo ya Mungu.
This is what the little boy Jotham did.
Hiyo ndio yule kijana mdogo Yotham alifanya.
Go and read because I don't have the time.
Enda ujisomee, maana sina muda.
But look at verse 5 of Judges chapter 9, verse 5.
Lakini nataka usome aya yake ya 5 kwenye kitabu cha Waamuzi mstari mlango wa 9.
Then he went to his father's house. Sorry, let's look at verse. We're talking about this young man called Jotham.
Tunazungumzia kijana huyu kwa jina Yothamu.
And we're going to get it in a minute. Yes, verse 7.
Aya ya 7.
Tusomee mchungaji.
Yothamu alipopata habari ya kuwa alikwenda kusimama juu ya mlima Gerizimu, akasema kwa sauti kubwa, nisikilizeni enyi watu wa Shekemu, kama mnamtaka Mungu awasikilize na ninyi.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The little boy, the young man, had nothing left.
Huyo kijana hakuwa na kitu imebakia.
Their family is destroyed.
Familia yao imeharibiwa.
He has no army to turn to.
Yeye hana jeshi la kugeukia.
He has no uncles to look to.
Hana wajomba wa kuangalia.
There is nothing of hope that he shall ever ascend the throne,
Hana tumaini lolote ya kwamba atapanda kutawala.
because his stepbrother has taken everything and he is in total and absolute control.
Na ndugu yake amechukua kila kitu na yeye anatawala kila kitu.
But he used what he had.
Lakini yeye alitumia alichokuwa nacho.
He went up to the mountain and made a prophetic declaration.
Alipanda mlimani na akafanya tangazo la kiunabii.
Hallelujah. If you read that passage, you will see he tells them, if you think it was fair
Haleluya. Ukisoma pale anatangaza na kusema, ikiwa mnafikiri ilikuwa sawa,
to put my brother on the throne,
yani kumweka ndugu yangu atawale ni sawa,
it is okay. Then he proclaimed a curse on the people.
na akanena laana kwa watu.
You know, there are times situations come and you speak to yourself
Unajua kuna wakati hali inaingia na unajiongelesha mwenyewe, na wewe unafika mahali hauna msaada,
and you are helpless. You don't seem to know what you can do.
yaani inafika mahali haujui ufanyeje, hauna pesa, hauna nguvu yoyote, hospitali imejaa, madaktari wameshindwa,
You have no money. You have no effort. The hospitals are overwhelmed. The doctors are overwhelmed. They are running out of capacity.
wanashindwa waweke watu wapi, hata wafanyikazi.
Even for workers, we seem to be in a very desolate situation.
Yaani tuko katika hali teketeke sana.
I tell you something.
Hebu nikwambie kitu,
There is a mountain we can run to.
kuna mlima tunaweza tukakimbilia.
Hallelujah.
Haleluya.
And we can declare with our own voices
Na tunaweza tukatangaza kwa sauti zetu wenyewe ya kwamba kuna nguvu kwa jina la Yesu, kuna ushindi kwa jina la Yesu, kuna nguvu
that there is power in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. There is power that can overcome every scheme of the enemy in the name of Jesus.
ambayo inaweza kushinda kila mbinu ya adui kwa jina la Yesu.
You will rise above it when we begin to exercise what God has placed in us.
Utainuka kinyume chake tutakapoanza kufanyia kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
And what has He placed in us?
Ameweka ndani yetu nini?
His living word.
Neno lake la uhai.
His living word.
Neno lake la uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
We will use it in Jesus' name.
Tutaitumia kwa jina la Yesu, si kwa familia zetu tu, hata kwa taifa letu.
Not just for our families, even for our nations. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I am so glad that sometimes recently in the past, the pastor was teaching about spiritual warfare.
Yaani mchungaji alikuwa anatufundisha hapa juu ya vita vya kiroho.
I'm so glad that you started the year with a time of prayer and fasting.
Nashukuru kwamba tulianza mwaka kwa kipindi cha kufunga na kuomba.
I'm so glad that there are warriors who are standing in the gap.
Nashukuru kwamba kulikuwa na majemedari wamesimama kwenye pengo.
If no one else was left,
Kama hakungekuwa na mtu amebakia.
Jotham remained as the only warrior and intercessor.
Yaani Yothamu akabaki kama yeye ndio jemedari na pia mwombezi.
And the Lord had him.
Na Mungu akamsikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He saw beyond the forces.
Aliona kupita majeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
Even though he ran away, there may be times we may be captivated and feel we just have to take a bit of a step back.
Hata kama alikimbia, kuna wakati tunaweza tukaonekana tumenaswa mpaka tuseme, oh, acha tuchukue hatua chache nyuma.
You know, even David ran away.
Unajua hata Daudi kuna kipindi alikimbia.
He ran away from his son who wanted to take over his throne.
Alikimbia mwanawe mwenyewe aliyetaka kuchukua kiti chake cha enzi.
His son was called Absalom.
Kijana wake alikuwa anaitwa Absalomu,
And he schemed to get him out of power.
na akamtoa katika utawala.
There was a prophet also who ran away.
Kuna nabii pia aliwahi kimbia na Mungu akamnenea.
And God spoke to him when he was saying, I'm the only one left.
Alipokuwa anasema, oh, mimi nimebaki pekee.
You know, we run away sometimes and we get captivated.
Unajua tunakimbia wakati mwingine na tunaponaswa, lakini hatustahili kukimbia.
But we need not to. We can stand and declare that we rise above it in the name of Jesus.
Tunaweza kusimama na kutangaza na kuinuka juu yake kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Think about Paul and Silas.
Hebu waanza juu ya Paulo na Sila, wako korokoroni kwa sababu ya Injili, hawana msaada wowote,
They are in prison for the sake of the gospel. They are helpless. But instead of fixing their eyes on the pain,
lakini badala ya kuweka macho yao kwa uchungu, wanaweka macho yao kwa Yesu na wanaanza kumsifu.
they fix their eyes on Jesus and they begin praising him. Can we still praise God in this time and season?
Je, tunaweza kumsifu Bwana kwa wakati huu na msimu huu?
Yes, yes we can.
Ndiyo, tunaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, we can.
Ndiyo, tunaweza,
Because our God is faithful and our God is able.
maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I was some times back,
Kuna kipindi fulani
I was taken away by a group of thugs.
Niliweza kutekwa nyara na majambazi fulani,
And they waylaid me at my gate as I came in the evening at night.
na waliniongojea saa ile nilikuwa ninaingia kwangu nyumbani usiku.
There were four armed young men. They put me on the back of my car and drove me into a forest.
Yaani walinishika mateka wakaniingiza nyuma ya gari langu na wakaendesha gari kupeleka kwenye msitu.
And I went in that car doing two things. I went sharing the gospel,
Na nilienda kwa hiyo gari nikishiriki, nikiwahubiria wale watu Injili, na nilikuwa naenda nikiomba.
and I went praying. So by the time we got to the forest, they said, Pastor, you have to do two things.
Na wakati tulikuwa tumefika kwenye msitu, wakasema, mchungaji, utafanya vitu viwili.
Shut up and close your eyes
Itabidi unyamaze na ufunge macho yako
and follow whatever instructions we give you.
na ufuate masharti yote tutakayokupatia.
At that moment, a very difficult moment, I would never want anyone to get there.
Kwa wakati huo, wakati mgumu sana, singetaka mtu afike pale.
I surrendered my life to God eternally.
Nikajiachilia kwa Bwana milele.
Because I knew if these people have been sent to kill me,
Kama hawa watu wametumwa kuniua, ni mpaka Mungu aingilie tu,
unless the Lord intervenes, then Jesus awaits me.
basi Yesu unisubirie.
But I tell you, within no time,
Lakini baada ya muda mfupi tu,
three of them got out of the car.
watatu walichomoka nje ya gari, nikawachwa na mmoja akinichunga.
I was left with one guarding me. They went somewhere, and for 15 minutes they were in discussion.
Wakaenda mahali, na kwa dakika 15 walikuwa wanajadiliana.
They were discussing.
Walikuwa wanajadiliana.
They were discussing.
Walikuwa wanajadiliana.
I tell you what, when they came back, whoever had the key to the car put the ignition into the key, then called him, this other one who was guarding me,
Unajua nini? Walipokuja, yule aliyekuwa na ufunguo wa gari aliweka ufunguo kwa gari, akamgonga huyu ambaye alikuwa nani atoke nje.
to get out. It took me 15 more minutes to realize that I was free,
Ilinichukua mimi na gari zingine 15 kugundua ya kwamba niko huru, kwa kwamba Yesu alikuwa ameingilia kati kwa hali yangu kwa njia yake ya ajabu.
that Jesus had intervened in my situation in his own unique way. This is what happened to Jotham.
Hiyo ndio ilimfanyikia Yothamu.
This is what happened.
Hii ndio ilimfanyikia
Because Zerubbabel went killing this fella, what is his name again? Abimelech went about killing and destroying.
Abimeleki. Alikuwa ameenda akiua na kuharibu,
He went burning and doing whatever he could do.
akichoma na kuteketeza kila kitu.
You know, it was a mayhem, if you like.
Ilikuwa ni madhara makubwa.
But in one of the places that he went, I'm paraphrasing because of time,
Ninaelezea tu kwa sababu ya muda.
he went to people who were hiding in a tower.
Alienda akapata watu wamejificha katika ngome ama mnara fulani ya nyumba kubwa.
Nyumba kubwa sana. And when he was about to burn the house,
Alipokuwa anataka kuteketeza ile nyumba kubwa,
he was ready with his torch and his firewood.
alikuwa tayari na moto na kuni.
The Bible actually said that he had told his army to each carry a log,
Yaani Biblia inasema ya kwamba alikuwa amemwambia majeshi yake kila mmoja abebe kifurushi ya kuni.
so that when they get there, they will not waste time. They have the fire, the equipment they need. They just blow up the building.
Yaani wakifika pale wako na kuni za kutosha, wateketeze hiyo nyumba mpaka kule juu.
While they were there,
Wakati alikuwa pale,
a certain woman, the Bible says a woman, the Bible says a woman, dropped a milestone.
mama fulani, mwanamke, Biblia inasema mwanamke, Biblia inasema mwanamke alichukua jiwe la kusaga.
She was on the tower.
Alikuwa kwa mnara juu, akaangusha jiwe la kusaga
She dropped a milestone, and it cracked straight on Abimelech's head.
na ikamtandika kichwa Abimeleki.
And Abimelech had no choice but to tell his armor bearer, kill me very quickly, so that they wouldn't say, I was killed by a woman.
Na Abimeleki hakuwa na chaguo na kumwambia yule mbeba silaha, niue haraka ili wasije wakatangaza ya kwamba nimeuawa na mwanamke.
When the enemy schemes against you, Jesus finished it on the cross for you.
Wakati adui anapanga kinyume chako, Yesu ameimaliza msalabani tayari.
The cross is raised up for you.
Msalaba umeinuliwa kwa ajili yako.
The cross is raised up for you.
Msalaba umeinuliwa kwa ajili yako.
The chief cornerstone stands with you.
Jiwe kula pembeni amesimama na wewe,
And he will not allow the enemy to destroy you, to destroy your children, to destroy your wealth, even to destroy your health.
na hawezi kumruhusu adui akuharibu, aharibu watoto wako, aharibu mali yako, hata kuharibu afya yako.
Hallelujah.
Haleluya!
We rise against every scheme because the cornerstone, the cross of Jesus, is lifted upon us.
Tunainuka kinyume cha kila mbinu, maana jiwe kuu la pembeni, msalaba wa Yesu umeinuliwa Juu yetu.
And that cross declares, it is finished.
Na hiyo msalaba inatangaza imekwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That cross says it is finished.
Si hiyo msalaba inasema imekwisha.
It says vita vimekwisha.
It says the battle is over.
Hallelujah.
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 Here is healing.
Hapa kuna uponyaji.
Here is the actual dose that you need.
Hapa kuna milango unayotaka.
This is the actual prescription that you need.
Hii ndio dawa unayohitaji.
And I finish with the words that were quoted by our brother in Isaiah 54 and verse 10 to 17.
Na namalizia kwa ile mstari ambayo tuliweza kunukuliwa na ndugu Isaya, mlango wake wa 54 mstari wa 10 mpaka 17.
The mountains may be moved,
Milima inaweza ikasukumwa,
but my covenant of love
lakini agano langu la mapenzi na ninyi haiwezi kusongezwa kamwe.
shall not be removed from you. My grace remains upon you.
Neema yangu inabakia juu yako, na neema hiyo ni sehemu yako, na hiyo neema ni muujiza wako, na hiyo muujiza ni urejesho wako.
And that grace is your portion. And that grace is your miracle. That grace is your restoration. Hold on to it.
Ishikilie.
And he goes on to say, no weapon
Na inaendelea kusema ya kwamba hakuna silaha itaundwa kinyume chako, au iwe ni virusi, iwe ni jina la pepo, hakuna silaha imeundwa kinyume chako itakayofanikiwa kwa jina la Yesu.
formed against you, whether it's in the name of a virus, whether it's the name of a demon, no weapon formed against you shall prosper in the name of Jesus. Hold on to the word of God.
Shikilia neno la Mungu.
And you who have fear, God tells you this in Isaiah 41 verse 10.
Na wewe ulio na uoga, Biblia inasema katika Isaya 41 mstari wa 17, usiogope, nimekukomboa, niko pamoja nawe, nimekushika na mkono wangu wa kulia.
Fear not, I have redeemed you. I am with you. I hold you with my right hand. America, the Lord holds you in the right hand.
Amerika, Mungu amekushika na mkono wa kulia.
This world is held by the right hand of the Lord.
Ulimwengu huu umeshikiliwa na mkono mkuu wa Bwana.
All he wants is that humanity would turn to him.
Kila anachotaka ni kwamba binadamu amgeukie yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
And see his salvation.
Na kuona wokovu wake.
And see his salvation.
Na kuona wokovu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
2 Corinthians chapter 1, verse 20.
Wakorintho wa pili sura yake ya kwanza na aya 20.
This is my verse as we finish.
Hiyo ndio aya ya mwisho ninamaliza nayo.
Whatever God has promised
Chochote ambacho Mungu ameahidi
gets stamped with the yes of amen.
inatiwa muhuri na ndio ama na amina.
In him, in Jesus,
Kwake yeye, yani Yesu.
this is what we preach and pray.
Hii ndio kile tunahubiri na tunaomba.
The great amen.
Amina kubwa.
God's yes and our yes together, gloriously evident.
Ndiyo ya Yesu na Yesu ndiyo yetu pamoja inashuhudiwa kwa utukufu.
God affirms us, makes a sure thing in Christ,
Mungu anatuthibitisha, anatufanya kuwa watu hakika katika Kristo, akiweka ndiyo yake ndani mwetu.
putting his yes within us. But by his Spirit he has stamped us with his eternal pledge.
Kwa Roho wake ametutia muhuri kwa amina ya milele,
A sure beginning of what he is designed to complete.
hakika ya imara ya ile ambayo ameanzisha na ameamua ataimaliza.
That is a translation called The Message.
Hiyo ni tafsiri inayoitwa ya ujumbe.
It is so plain,
Yaani iko wazi sana na inasema kwa urahisi, ahadi za Bwana ni yako, ziamini, ipokee, tangaza.
and it is simply saying, the promises of God are yours. Believe them. Receive them. Declare them. Let your family kneel down and declare Psalms 91 in Jesus' name.
Hebu familia yako ipige magoti na itangaze Zaburi ya 91 kwa jina la Yesu.
Take the insurance cover in Jesus' name.
Yaani chukua bima, yaani insurance katika hiyo Zaburi ya 91.
Pray those out of the people in wards, pray them out in Jesus' name.
Waombee wale ambao wamewekwa kwenye mahospitali, waombee watoke kutoka nayo mstari.
And let us pray this demon out in Jesus' name.
Hebu tuombe hii pepo itoke kwa jina la Yesu.
For the grace of God that brings us healing, brings us favor, brings us joy.
Maana neema ya Mungu ambayo inatuletea uponyaji, tuletea kibali, tuletea furaha.
The grace of God that rescued the young man Jotham, that caused Abimelech to fall after 3 years.
Neema ya Mungu ambayo ilimwokoa kijana ule Yothamu, ambayo ilimsababisha Abimeleki kuanguka baada ya miaka 3.
That grace is still here, and it will crush every force, for you rise above it.
Neema hiyo bado ingalipo na itaangusha kila ngome, maana unainuka juu yake.
Let us be upstanding as we close.
Hebu tusimame tunapomalizia kwa jina la Yesu.
And give the Lord a mighty hand.
Patia Bwana Yesu makofi mazuri.
Give the Lord a mighty hand.
Patia Bwana Yesu makofi mazuri.
You rise above it. You rise above it.
Unainuka kinyume chake, Jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let us just close in this short chorus,
Hebu tumalizie tu na wimbo hii fupi.
a very old chorus.
Wimbo ya zamani
Says, anaweza, anaweza, anaweza Bwana.
naye inasema anaweza, anaweza Bwana.
Anaweza, anaweza Bwana.
Anaweza, anaweza Bwana.
Let us close with confidence as we go forth this week declaring it was finished on the cross.
Hebu tumalize na ushujaa. Tunapoendelea wiki hii tukitangaza alimaliza pale msalabani.
Therefore we have victory and we rise above every scheme.
Basi tuna ushindi na tunainuka kinyume cha kila njama kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Thank you Lord. Asante Bwana Yesu.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, Mponyaji, mponyaji Bwana, mponyaji, mponyaji Bwana, mponyaji, mponyaji Bwana, mponyaji, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Hallelujah. Let us worship the Lord and give him praise. Just thank him for his goodness. Let us declare his goodness. Let us declare his power. Let us declare his hand is upon us.
Unaweza mfalme wa wafalme, unaweza mfalme, unaweza kuponya, kuokoa na kukomboa, unaweza Masihi.
Let us declare that he is able. Let us declare his arm strong. Let us declare that he is enough.
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe. Unastahili mamlaka na madaraka yote Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Tunakuabudu Mwokozi na Bwana, unaweza yote Bwana, unaweza Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father God.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Baba Mungu.
Thank you, Father God. Thank you, Father God. If you're there, you've never given your life to Jesus, wherever you may be watching us,
Kama uko pale haujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo na unatutazama,
surrender your life to Jesus.
yaachilie kwa Yesu.
Ask him to become your friend.
Muulize awe rafiki yako, atasamehe dhambi zako na kukufanya upya
He will forgive your sins and renew you and give you a freshness of a beginning in the name of Jesus.
na kupatia mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
If you're there and you have fear and you have a sick one and you're worried about death, I tell you something.
Kama uko pale na wewe una uoga, na wewe ni mgonjwa ama una mgonjwa na unahofia mauti, nakwambia kitu,
The same hand that came upon this fellow,
yaani mkono ule uliokujia huyu mpendwa Abimeleki,
Abimelech, when he had schemed to destroy,
mahali alikuwa na mpango wa uharibifu, mkono huo huo
that same hand is coming upon to you to heal,
inakuja juu yako kuponya, kurejesha
to restore, and to diffuse every weapon that the enemy may
na kuharibu silaha zote ambayo adui yako nayo kinyume chako,
Be it fear, be it worry, be it anxiety, be it doubt.
iwe ni woga, hofu au mashaka.
Believe the word of God.
Amini neno la Mungu, pokea neno la Mungu,
Receive the word of God. For the Lord has a promise for you.
maana Bwana ana ahadi kwa ajili yako,
I am the Lord that heals you, and I will rescue you.
na Bwana akuponyaye na atakukomboa.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
And Father, we want to thank you this afternoon.
Baba, tunataka kushukuru alasiri ya leo.
We thank you that your word is forever settled in heaven.
Asante maana neno lako limeweka wima mbinguni.
We thank you for what Jesus did on the cross.
Asante kwa kile Yesu alifanya msalabani.
We thank you that it is finished on that cross.
Tunakushukuru kwa maana imemalizika pale msalabani.
We thank you, my Father, that you raised Jotham and left him, O Lord, as intercessor, even though he may have felt alone.
Tunakushukuru maana ulimuinua Yothamu na ukamwacha kama mwombezi, hata kama alikuwa amehisi hapo peke yake.
You heard his cry and you responded.
Ulisikia kilio chake na ukaitikia.
And we stand as a church today on behalf of our people, on behalf of our nations, on behalf of our families, and declare that in Jesus' name, it is well.
Na tunasimama kama kanisa leo kwa niaba ya watu wetu na kwa niaba ya taifa zetu, kwa niaba ya familia zetu, na kutangaza kwamba kwa jina la Yesu ni kwamba ni salama.
We declare, my Father, that the enemy has come and hit the world in the form of a virus.
Natangaza Baba yetu ya kwamba adui amekuja kugonga ulimwengu kwa jina la virusi,
Will prevail not in Jesus' name.
hatashinda kwa jina la Yesu.
He is curtailed in Jesus' name.
Mbinu zake zimekatwa kwa jina la Yesu.
And we order the demonic forces of coronavirus into the sea where they came from.
Na tunaamrisha mapepo ya virusi ya korona iende baharini mahali inapotoka, popote walipotoka kwa jina.
We know they came from the sea. We know.
Tunajua
And we declare they are gone in Jesus' name.
na tunatangaza wanarudi kule kwa jina la Yesu.
And we thank you, my Father, for the restoration and the healing that you bring into the world.
Nakushukuru Baba yetu kwa ajili ya urejesho na uponyaji ambao umeleta ulimwenguni.
Pray, my Father, that communities, society will acknowledge you as the King of heaven.
Tunaomba kwamba jamii, watu watakutambua wewe kama mfalme wa mbinguni.
My Father God, as believers we shall rise, we shall take our place and share the gospel that has solution for eternity.
Baba Mungu, kama waamini tutainuka, tutachukua nafasi zetu tukishiriki Injili ambayo inasuluhisha ya umilele.
For all other needs, we trust you.
Mahitaji mengine Bwana tunakutumainia kwa huduma hii.
For this ministry, my Father, for the pastor who is away on a mission, for his ministry, my Father, for all the dear ones that congregate here, we speak a blessing over them.
Bwana, mchungaji ambaye yuko nje kwa huduma na huduma yake Bwana, na wapendwa wote ambao ni washirika hapa, tunawanenea baraka popote walipo.
Pray that Heavenly Father, you shall raise them up in every aspect of their life.
Naomba Bwana kwamba utawainua katika eneo lote ya maisha yao.
Thank you, my Master.
Asante Bwana wetu, tunakupa sifa na tunakupa heshima.
We give you praise and we give you glory. Now may the Lord bless you.
Na sasa Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana awe na neema nyingi juu yako, asababisha uso wake kuangaza kwako.
May the Lord keep you. May the Lord be gracious to you. May he cause his face to shine on you. May the Lord give you peace.
Mungu akupatie amani.
Give the Lord a mighty hand of praise.
Patie Bwana Yesu makofi mazuri.
Give him praise.
Patie Bwana Yesu makofi mazuri.
Give him praise.
Patie Bwana makofi mazuri.
Give him praise. Give him praise.
Amina. Amina.
Thank you. God bless you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.
Amina. Amina. Amina.